Tunamaliza Mheshimiwa Saashisha.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Hospitali ya wilaya Hai X-ray machine ni ya muda mrefu sana na ni chakavu na imekuwa ikiharibika mara kwa mara. Je, ni lini serikali itatununulia X-ray machine mpya kwa ajili ya hospitali ya wilaya Hai?
Majibu Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge, amekuwa hili pia akilifuatilia sana la X-ray machine wilaya Hai, na tutaangalia katika mwaka wa fedha huu 23/24 kama fedha imetengwa, na kama haijatengwa Mheshimiwa Mwenyekiti, basi tutaangalia katika mwaka wa fedha 24/25 kuhakikisha kwamba wana Hai wanapata X-ray machine, basi serikali iweze kutenga fedha hizo katika 24/25.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri Deogratias John Ndejembi kwa majibu ya wabunge. Tunaendelea na Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora. Tunaanza na Mheshimiwa Issa Jumanne Mtemvu, mbunge wa Kibamba.
Mheshimiwa Issa Mtemvu anauliza, je, nini mkakati wa kushughulikia malalamiko ya ajira za kada ya afya na elimu kutolewa kwa waombaji wanaotoka baadhi ya maeneo? Swali hili linajibiwa na naibu waziri.
Mheshimiwa Waziri, Ofisi ya Rais,
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Utumishi na Utawala Bora.
naomba kujibu swali la Mheshimiwa Issa Jumanne Mtemvu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa kifungu cha 212 cha Sera ya Management na Ajira katika Utumishi wa Umma toleo la pili la mwaka 2008 na kanuni D6 ya kanuni za kudumu katika utumishi wa umma za mwaka 2009 ikisomwa kwa pamoja na kanuni ya 12(1) ya kanuni za utumishi wa umma za mwaka 2022, ajira kwa nafasi zilizo wazi katika utumishi wa umma hujazwa kwa ushindani wa wazi kwa kufanya usaili na kupata washindi katika nafasi husika. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niliarifu bunge lako kuwa serikali haitoi ajira kwa kuzingatia maeneo. Waombaji wote wa kazi serikalini huchukuliwa kuwa na haki sawa na hivyo wote hupimwa na kuchujwa kwa vigezo vinavyofanana bila upendeleo wowote. Mheshimiwa Mwenyekiti, niwahimize Watanzania wote wenye sifa stahiki kutoka maeneo yote nchini wajitokeze kuomba nafasi za kazi pindi zitakapotangazwa na mamlaka zinazoshughulikia ajira nchini ili waweze kushindana na waombaji wengine.